Okay, we have Genius Jini, Genie X 66. Na hivi yule aliyeingiza ile Genie X 66 ni nani? Ametisha sana.
Ule kuna binti mmoja anaitwa Marin Exprasters, kama unamsikia kile kidada kina sauti nzuri kile, si unaisikiaga wewe mwenyewe jini ile blessing kubwa sana. Yep.
Ile unajua ni kama yule aliyeingiza Maybach Music. Sasa hii ni ya Genie X double.
Lakini nilipambana naye japokuwa, afu ni kitambo 2017 sio.
Mi kwa Tanzania mtu ambaye namuona ana signature kali kiukweli, mimi hapa naona hiyo kali sana.
Inshallah, afu watu wengi wanaipenda pia.
Una muonekano kama wa XXXTentacion man. Umekuwa na inspired naye?
Hapana. Sikuwahi kufahamu kama na muonekano huo, ila baadaye kidogo ndo ikaja ikatokea kwamba watu wakawa wananiambia hivyo. So walivyoniambia hivyo ikabidi pia nimtafute. Mimi sikuwaga ni mpenzi sana wa kutafuta kufahamu wasanii wa nje. Nikamtafuta. Baada ya kumtafuta kweli na nikapenda jinsi anavyofanya, anavyoimba, nikapenda lifestyle yake. Basi ndo hivyo. Na mimi nikaliunga humo humo.
Kila interview ambayo unafanya na wewe nakuta uko na hiyo singlet, yani unavaa nguo zako na singlet. Hivi ni kwamba ndo uliambiwa labda bibi nani alikwambia ukabidi kila kwenye interview au kila kwenye show huwa unapiga hizi singlet, kwa sababu kila nikikutana na wewe ni singlet, singlet.
Singlet. Yeah, mi napenda singlet kwa sababu cha kwanza kabisa Dar es Salaam joto. Cha kwanza. Lakini pia cha pili, kweli naipenda kutoka moyoni, sio kwamba eti kwa sababu labda muonekano wangu ndo uwe lifestyle yangu iwe hivyo, hapana. Na picha yangu mimi niliposti ya 2010 na ngapi, sijui 14, nimevaa singlet. So kitambo nipo
Kwa hizo hizi singlet wewe unazo ngapi?
nazo nyingi. Yaani wakijaga kufua watu wanahangaika kinoma singlet hivi.
Kumbe unafuliwa pia Genius.
Sasa kwa nini sifuliwe? Sasa mimi nitafua mwenyewe ndugu yangu, mimi nimeoa kwani?
Kwa hiyo anayekufulia ni nani?
Au si hizi sehemu za hizi nini nini
Nani dry cleaner eh?
ma dry cleaner huko, sometimes mama tu anakuja bana, nataka una nguo nataka kufua, so hivyo.
Ay, jamani Genius afui nguo. Ay, api.
Nitaanza kufua kama vipi? Yeah.
Mimi nikikuuliza big 3 yako ya maproducer ambao wewe unahisi wanamuziki huu ambao unaweza ukatutoa hapa Tanzania, maybe tukawa recognized nje, nitajie watatu tu.
Tanzania hapa mimi
Sasa wewe jitoe Genius, jitoe wewe basi.
sasa yani kwa mimi nisikudanganye, producers ambao wanasikika sasa hivi maybe wa ambao hawasikiki, kwa sababu mimi naamini sana wasiosikika ni wakali zaidi kuliko wanaosikika. Mimi naamini.
S2kizzy sio mkali sana kwa sababu anasikika.
Sasa nisikize nikwambie kitu. Sijamaanisha kwamba sio mkali, wala sijamaanisha mimi sio mkali. Namaanisha kwamba umeona umezungumza kwenye engo ya international. Unajua international ina vitu vingi sana. Ubunifu ni mwingi, umeona. Sio labda kwenda international labda uchukue, labda mimi nichukue kitu chako nikifanye kichavusha chavusha. International inataka akili nyingi, inataka ubunifu mwingi, inataka mawazo mapya. Umeona? S2kizzy sasa hivi kwenye game yupo muda mrefu. Mami hata mimi mwenyewe nimeanza kumsikia toka niko kijijini. Umeshanielewa? So yupo kwenye game muda mrefu, pia anajua sana, lakini ukisema international nadhani labda tuangalie maproducer au huko chini. Mtu ambaye alikuwa mtu anaweza kupeleka game mbele, mimi nilikuwa naamini ni 100% ni Nahreel.